Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu dhidi ya Mashujaa FC umemalizika salama hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika na tumevuna alama tatu na ushindi wa goli 1-0. Sisi kama Simba tunajipongeza pakubwa kwa kupata ushindi huu. Haikuwa rahisi hata kidogo, na tulisema tangu mwanzo ya kwamba ukitazama kistructure Mashujaa ni timu ndogo kwa sababu ndo kwanza nashiriki ligi kuu kwa msimu wa kwanza, lakini kiuhalisia Mashujaa ni timu kubwa kwa sababu ina wachezaji wengi wakubwa ndani yake, na hii leo tumeona wachezaji wote ambao wamecheza kwenye mechi ya leo wote ni Premier League material. Tafsiri yake ni kwamba tulikuwa tunacheza mechi na wakubwa wenzetu. Sisi kama Simba tunawapongeza benchi la ufundi, tunawapongeza wachezaji. Haikuwa rahisi, lakini hatimaye tumefanikiwa kuondoka na alama tatu, na hii ndiyo muhimu zaidi. Mechi kama hii za mkoani, uwanja wa sampuli kama hii, pamoja na mpinzani kama huyu, usitegemee utapata kila kitu kizuri. Kimoja kizuri nilicho ambacho naondoka nacho ni ushindi, goli moja, alama tatu. Sasa hili limemalizika, tunaangalia mechi inayokuja. Malengo yetu ni yale yale, kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mechi zetu zote ambazo zinafuatana. Tunamshukuru Mungu, tumeanza vizuri mchezo huo dhidi ya Mashujaa. Sasa tunaelekea Tabora, mchezo dhidi ya Tabora United. Baada hapo tuwaangalie Azam FC. Lakini kwa aina ya ratiba ilivyo, usitegemee timu ikacheza kwa nguvu kubwa kwa dakika 90, kwa sababu baada ya siku mbili tu hapa tunakwenda kucheza mchezo mwingine tena mgumu tena ambao unatulazimu kusafiri umbali mrefu kutoka Kigoma kwenda mpaka Tabora. Kwa lazima mwalimu ahakikishe kwamba anatunza energy za wachezaji wake ili mechi inayokuja waanze kwa nguvu ile ile. Na ndio maana nasema muhimu zaidi kwa wanasimba ni kushangilia ushindi ambao tumeupata. Ni ushindi wenye thamani kubwa, ni ushindi mzuri, ni ushindi ambao unaturejesha kwenye malengo yetu ya kupigania ubingwa.